Kwa jina naitwa Waziri Omari Waziri. Mimi ni meneja mamlaka ya hali ya hewa kanda ya Magharibi. Kwa unyenyekevu mkubwa napenda kuchukua nafasi hii kutoa elimu angalau kwa uchache juu ya tukio la El Nino, athari zake na ushauri kwa wananchi kuhusiana na hatua mbalimbali zinazopaswa kuchukuliwa ili kukabiliana na athari hasi zinazoweza kujitokeza pindi El Nino inapotokea. Nini maana ya El Nino? El Nino ni hali ya kuongezeka kwa joto, yaani joto kuwa juu ya wastani katika eneo la kati na mashariki mwa bahari ya Pacific katika ukanda wa kitropikali. Ukanda wa kitropikali, hili ni eneo ambalo lipo kati ya Tropic ya Capricorn na Tropic ya Cancer, eneo ambalo muda wote maji yake ya bahari huwa kwenye uangazi ili kubaini mwenendo wa joto kama linaongezeka au linapungua. Kiramani, hii ni eneo lililopo kati ya nyuzi 5 kaskazini na 5 kusini na pia kati ya nyuzi 120 hadi 170 kwa upande wa magharibi. Uangazi wa joto la maji katika eneo hili, kama nilivyotangulia kusema, hufanywa ili kujua mwenendo wa joto la maji katika eneo kukusudiwa kama linaongezeka au linapungua kutoka kwenye joto lake la wastani kwa kipindi husika. Hali ya kuongezeka kwa joto la juu ya wastani katika eneo hili linapotokea husababisha mgandamizo mdogo wa hewa katika maeneo ya nchi ya Peru, Ecuador na Chile ambayo yapo karibu na eneo hilo na kufanya maeneo hayo kupata mvua nyingi, lakini pia hali kama hiyo huyapata maeneo mengi ya nchi duniani zikiwemo nchi za Afrika Mashariki, Tanzania ikiwemo. Kwa upande mwingine, baadhi ya nchi duniani hukumbwa na ukame mkali kunapokuwa na El Nino kama vile Afrika ya Kusini, Philippines, Malaysia, Indonesia na kadhalika. Hali hii pia husababisha kuongezeka sana kwa joto kwa baadhi ya nchi kama vile Australia ambako matukio ya mioto ya asili imekuwa ikijitokeza mara kwa mara na kuangamiza misitu kutokana na athari hiyo ya kupanda sana kwa joto. Kimsingi, El Nino ni miongoni mwa mifumo ya hali ya hewa ambayo hutumika kama kiashiria cha kuonyesha uwezekano wa ongezeko la mvua sambamba na mifumo mingine kadhaa kama vile joto la bahari ya Hindi. Tofauti na mfumo huu na mifumo mingine kuwa El Nino huweza kuathiri eneo kubwa la dunia wakati mifumo mingine huathiri katika eneo dogo. Aidha, naomba ikumbuke kuwa tukio la El Nino kwa kawaida huthibitishwa wakati ambapo hali joto ya uso wa bahari katika eneo la Tropic ya Pacific Mashariki inapopanda hadi angalau 0.5 kwa kipimo cha degree centigrade juu ya wastani wa kawaida na kwa muda mrefu. Kadri joto hilo linapopanda huzifanya El Nino zigawanyike katika makundi manne yenye nguvu tofauti kulingana na kiasi cha joto kilichopanda juu ya wastani wa joto la kawaida la bahari ya Pacific. Mfano, kiwango cha joto kinapokuwa kati ya nyuzi joto 0.5 mpaka 0.9 juu ya wastani, El Nino hii huitwa El Nino dhaifu au El Nino yenye nguvu dhaifu au weak El Nino. Lakini kiwango cha joto kinapokuwa kati ya nyuzi joto 1.0 mpaka 1.4 juu ya joto la wastani, El Nino hii huitwa moderate El Nino au El Nino yenye nguvu za wastani. Lakini joto linapokuwa kati ya nyuzi joto 1.5 hadi 1.9 juu ya wastani, El Nino hii huitwa strong El Nino au El Nino yenye nguvu za juu. Lakini El Nino yenye nguvu kubwa zaidi au very strong El Nino hutokea pale ambapo joto katika eneo hili linapokuwa kuanzia nyuzi 2 hadi kuendelea juu ya wastani.
Sasa El Nino yenye nguvu kubwa zaidi au very strong El Nino zilitokea na kusababisha athari kubwa za kijamii na kiuchumi katika kipindi cha mwaka 1982 83, mwaka 1997 98 na mwaka 2015 2016. Aidha, El Nino nyingine zilitokea toka mwaka 1952 zilikuwa na nguvu dhaifu, wastani na kubwa kiasi. Mfano, ukiangalia takwimu za kuanzia mwaka 1952, El Nino dhaifu zilikuwa ni kati ya mwaka 1982 52 53, mwaka 1953 54, mwaka 1958 59, mwaka 1969 70, mwaka 1976 hadi 77, mwaka 1977 78, mwaka 1979 80, mwaka 2004 2005, mwaka 2006 2007, mwaka 2014 15 na mwaka 2018 na 19. Wakati zile El Nino zilizokuwa na nguvu ya wastani au moderate El Nino zilitokea mwaka 1951 52, mwaka 1963 64, mwaka 1968 69, mwaka 1986 87, mwaka 1994 95, mwaka 2002 2003 na mwaka 2009 2010. Na zile zilizokuwa na nguvu kubwa au strong El Nino zilitokea mwaka 1957 58, 1965 66, mwaka 1972 73, mwaka 1987 88 na mwaka 1991 92. Baadhi ya athari sasa zilizojitokeza au zile athari za jumla katika El Nino ya mwaka 1982 83, 1997 98 na ile ya mwaka 2015 16 ambazo zinatajwa kuwa na nguvu kubwa zaidi, yani very strong El Nino, ni pamoja na kujitokeza kwa matukio ya mafuriko katika baadhi ya maeneo mengi ya nchi yetu, lakini kuongezeka kwa kina cha maji katika mito na mabwawa, baadhi ya miti kuanguka na kuoza, uharibifu wa mazao katika maeneo mengi ambao ulisababishwa na mafuriko yaliyojitokeza, lakini vile vile uharibifu wa miundombinu mbalimbali ikiwemo majengo ya serikali kama vile shule, hospitali na makazi ya watu, na kukatika kwa mawasiliano ya barabara kulikosababishwa na kuvunjika kwa baadhi ya madaraja, uharibifu wa barabara na reli. El Nino ya mwaka 2023 24. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, El Nino ya mwaka huu inatarajiwa kuathiri maeneo mengi ulimwenguni, lakini athari kubwa zaidi zikitarajiwa kuonekana kwenye maeneo yenye hali ya joto, ikiwa ni pamoja na nchi za maeneo ya Afrika, Amerika ya Kusini pamoja na kusini na kusini mashariki mwa bara la Asia ambako huathirika zaidi na majanga ya asili. Athari za El Nino. Hapa nazungumzia kwa ujumla wake sasa. Athari za El Nino, zipo athari hasi na zipo athari chanya. Kwa upande wa athari hasi zinazoambatana na kutokea kwa El Nino ni pamoja na kutokea kwa matukio ya mbalimbali ya hali mbaya ya hewa kama vile ongezeko la mvua, mafuriko, ukame, vimbunga na mawimbi joto. Aidha, athari zingine ni kuongezeko la milipuko ya magonjwa yanayoenezwa na mbu kama vile malaria katika maeneo ya nyanda za juu ambako kwa kawaida huwa ni ya baridi. Aidha, El Nino husababisha ongezeko la hatari ya homa ya bonde la ufa na pia kuongezeka kwa idadi ya watu walioathiriwa na magonjwa ya kuambukiza kama vile surua, uti wa mgongo na kadhalika. Hizo ni baadhi ya athari chanya, athari hasi. Lakini pia El Nino huleta athari chanya ambazo hutokea pindi El Nino inapojitokeza, ambazo ni pamoja na kuongezeka kwa mvua ambazo zinapelekea kuongezeka kwa unyevu katika udongo ambao ni muhimu kwa uzalishaji wa mazao, lakini pia kuongezeka kwa maji na malisho kwa ajili ya ustawi wa wanyamapori na wanyama wanaofugwa na binadamu. Ushauri. Katika kipindi hichi ambacho El Nino inatarajiwa kuwa na mchango mkubwa katika ongezeko la mvua zinazoendelea kunyesha hivi sasa, wananchi wanashauriwa kufanya yafuatayo. Mosi, kufuatilia na kuzingatia taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini, yani TMA. Pili, kufuatilia, kupata na kuzingatia ushauri wa wataalamu katika sekta husika, kwa maana ya sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya afya na sekta zinginezo, ili kupunguza athari zitokanazo na hali mbaya ya hewa. Lakini tatu, kuepuka kukaa na kutembea sehemu hatarishi kama vile kwenye mikondo ya maji na miundombinu ya umeme, hasa kipindi cha mvua na upepo mkali. Na nne, kuhama kwenye maeneo ya mabonde, hasa katika kipindi hiki ambacho msimu wa mvua unaendelea. Lakini mwisho, kuwa na mawasiliano ya watoa huduma za dharura, majirani wanaokuzunguka na viongozi waliopo katika eneo unaloishi. Kwanza, awali ya yote, napenda kuwashauri wananchi wetu waache kuishi kwa mazoea. Waache kuishi mazoea kwa sababu sasa hivi kuna kitu kinaitwa mabadiliko ya tabia nchi au mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo vile vitu ambavyo zamani tulikuwa tunavitegemea vingi vimeondoka. Kwa hiyo yale tulikuwa tunasema labda ukiona kuna upepo unatoka huku kwenda huku, au ukiona wadudu fulani, au ukiona hali fulani ya hewa mvua zitakuwa hivi. Ni kwamba hivyo viashiria vingi vimepotea kutokana na mabadiliko ya tabia ya hali ya hewa, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababishwa na mchango mkubwa na shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo kimsingi tuache kuishi kwa mazoea, tuishi kwa kufuatilia taarifa zetu tunazozitoa za hali ya hewa kupitia vyombo vya habari, Radio Taa Bora ikiwa ni mojawapo. Kwa sababu tukiendelea kuishi kwa mazoea wakati mabadiliko sasa hivi ya hali ya hewa yako dhahiri, ni kwamba tutaathirika. Sasa tunachoshauri hapa ni kwamba watu wafuatilie taarifa zetu za hali ya hewa tunazotoa kupitia vyombo vya habari, kwa maana ya radio, kwa maana ya runinga, kwa maana ya magazeti na hata kwenye mitandao ya kijamii, ili waweze kupanga shughuli zao kutokana na taarifa ambazo tunawapa. Na sisi tunatoa taarifa za hali ya hewa za aina nne. Tunatoa utabiri wa hali ya hewa au taarifa za hali ya hewa za masaa 24. Tunatoa utabiri au taarifa za hali ya hewa za siku 5, za siku 10, za mwezi na kwa za msimu. Kwa hiyo watu wazifuatilie hizi taarifa zetu na wazitumie. Na kimsingi kitu ambacho napenda niwatoe mashaka wananchi wetu ni kwamba utabiri wetu au taarifa zetu zimeongezeka ubora na zimekuwa improved, zimekuwa sahihi mpaka kwa zaidi ya 90%. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zinaaminika na tunaomba wananchi wetu waweze kuzitumia na wafuatilie taarifa zetu kupitia vyombo vya habari ili kuweza kupanga shughuli zao za kila siku na kuweza kuchukua hatua pale tunapotoa tahadhari juu ya hali mbaya ya hewa. Lakini vile vile kwenye viashiria ambavyo tunavyo na mifumo ya hali ya hewa iliyopo inaonyesha mvua za mwaka huu, msimu huu ambao kwa upande wetu huu wa kanda ya magharibi umeanza wiki ya kwanza ya mwezi Novemba na ambao zinatarajiwa kuisha wiki ya 4 ya mwezi April, zinatarajiwa kuwa na mchango mkubwa wa El Nino. Kwa hiyo mvua kwa kuchangiwa na El Nino kwa vyote zitaongezeka na zinaweza zikasababisha athari. Kwa hiyo ni vema watu wakaache kuishi kwa mazoea, wakafuatilia taarifa zetu ili waweze kuchukua hatua pale ambapo tutakuwa tunawaambia kwamba kutakuwa na hali mbaya ya hewa. Tumeweka mipango ya kuwatembelea wananchi maeneo waliopo. Najua wananchi wengi bado hawajakuwa na sio wengi, wananchi wachache. Wengi wanauelewa wa kutosha juu ya taarifa zetu za hali ya hewa na wamekuwa wanazitumia. Na ushahidi wa hiyo ni kwamba wamekuwa wanatupigia simu, wamekuwa wanatutembelea na wamekuwa wanafuatilia mara kwa mara. Kwa hiyo uelewa upo mkubwa tu wa kutosha kwa wananchi, isipokuwa kwa wananchi wachache ambao tumepanga kuweza kuwatembelea katika maeneo yao kwa kuwa na vikao na au kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya matumizi sahihi ya hali ya hewa, lakini vile vile kutanua wigo kwa kupitia vyombo vya habari, kwa sababu najua kalamu zenu na kamera zenu zinafika eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo tunapanga kutoa elimu zaidi kwa kuwatembelea wananchi Lakini tunapanga zaidi kutanua wigo kukuwa na vipindi vingi zaidi vya redio na kuzungumza na wananchi ambao tunaamini wao ni mabalozi wetu wazuri ambao watafikisha taarifa zetu kwa wananchi ili wananchi wetu waweze kuzitumia taarifa hizo kwa kina. Lakini vile vile tumekuwa taarifa zetu tunazisambaza kupitia mkuu wa mkoa, kupitia wakuu wa wilaya, kupitia wakurugenzi, kupitia maafisa kilimo, kupitia maafisa ugani ambao hao wengi maafisa ugani wapo katika maeneo ambayo wananchi wanaishi. Kwa hiyo tuna mtandao wa mawasiliano kati yetu na hao ambao niliwataja, kwa maana ya maafisa ugani, maafisa kilimo ambao wanakutana mara kwa mara na wananchi. Mtandao huo unatusaidia kuwapa taarifa za hali ya hewa, taarifa za msimu, taarifa za siku 10, taarifa za masaa 24, na wao wanaweza kuzifikisha kwa wananchi wetu na kutanua wigo wa matumizi sahihi ya taarifa hizo kwa wananchi ili ziweze kuwaletea tija katika shughuli zao za kila siku. Sisi kazi yetu kama mamlaka ya hali ya hewa kutoa ushauri. Watu ambao wanachukua hatua ni mamlaka husika, kwa mfano mamlaka za miji, mkuu wa mkoa na vyombo vyake na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho naweza kusema ni kwamba tunawashauri wananchi wanaoishi katika maeneo hatarishi ikiwemo maeneo ya mabondeni kwamba waweze kuchukua hatua stahiki, kwa sababu utabiri wetu wa msimu wa mwaka huu unaonyesha uwepo wa mvua nyingi ambazo zinaweza zikasababisha athari kutokana na maeneo ambayo wao wapo. Kwa hiyo wachukue hatua stahiki. Ila kwa upande wa mamlaka husika zenye power hiyo ya kuondoa, wao watachukua hatua kwa namna zao. Ile sisi tunaishia kwa kwenye kutoa utabiri, kwa kwenye kutoa ushauri kwamba maeneo waliopo sio rafiki, maeneo waliopo sio stahiki kulingana na hali ya hewa ambayo tunategemea ambayo inaweza kuleta maafa. Kwa hiyo wachukue hatua.